Matumizi mabaya ya dawa yamesababisha ongezeko la vimelea vya magonjwa ambavyo havitibiki kwa urahisi kwa kutumia dawa zilizopo sokoni kwa sasa. Ninafahamu kuwa tatizo la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa linasababisha vifo vya watu takriban 700,000 duniani kila mwaka. Hivyo basi, tatizo hili lisiposhughulikiwa, ifikapo mwaka 2030 takribani watu milioni 10 wanaweza kuwa wamepoteza maisha kwa mwaka. Ndugu washiriki, matumizi sahihi ya dawa yanategemea zaidi miongozo iliyopo. Serikali kwa kutambua hilo imetengeneza mwongozo wa matibabu katika afya ya binadamu na sasa mwongozo wa matibabu katika sekta ya afya ya wanyama. Ni matumaini yangu kuwa wataalamu mtajielekeza zaidi katika kutumia miongozo hii.
Kuna mambo makubwa sana yanafanywa nchini na wataalamu, ndio nilichogundua kwa ile mada moja tu. Na mimi nishauri Mheshimiwa Waziri, kama itakupendeza, basi forum kama hii ambayo inasema mambo ya msingi sana kwa mustakabali wa taifa letu ionekane wakati mwingine. Mimi nimepata bahati leo kwa sababu imefanyika Arusha, lakini sisi kwenye ngazi za mikoa na wilaya na halmashauri tunaishi kwanza na wananchi hawa ambao ndio kwenye ajenda hii ya usugu wa vimelea kutokana na dawa na kemikali na mambo mengine. Ionekane ni jinsi gani labda wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu tuko muda mwingi kule kwenye wananchi, tukapata uelewa. Nimekaa pale, bahati nzuri waziri unaonekana tayari na najua background yako, kuelewa haya inakuwa rahisi. Na profesa alikuwa amekaa pembeni yangu ananielewesha, kwa sababu nafikiri profesa uligundua level yangu ya uelewa ilikuwa chini, ukawa unahangaika. Lakini niseme sisi tuko tayari kwa mwelekeo huu wa Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ni sehemu ya wajibu wetu. Tukipata uelewa kushuka chini tukahangaike na wananchi. Maana nimeona profesa anasema mkakati wa mawasiliano, kama nimempata vizuri, sasa hivi is from awareness to action. So how do we get into action? Nafikiri tutumie nyenzo hii ya mfumo wa serikali kwenye ngazi za mikoa na wilaya na halmashauri, ambako ndiko watu wanaoathirika na usugu huu wa vimelea, shughuli za ufugaji, shughuli za kiuchumi ambazo tunazilenga mwisho wa siku ziwapunguzie umaskini, na sisi tuko huko. Mimi nasema kwa niaba ya wenzangu, tuko tayari. Kama nyinyi wanasayansi wabobezi mtakuwa tayari kutengeneza mfumo wa kutushirikisha ili tushuke huko sasa, ili ile dhana ya kwenda kwenye action ifanikiwe. Mheshimiwa Waziri, nikupongeze sana. Wizara ya Mifugo na Uvuvi inagusa Watanzania kwa asilimia kubwa, na tumeona juhudi zako na wizara na hata Wizara ya Afya, kazi kubwa mnayofanya tunaitambua, na sisi tuhakikishie kwenye mikoa na wilaya na halmashauri zetu tuko tayari pale mnapodhani tuna namna ya kuchangia kwenye mafanikio, basi kushirikiana na nyie kama wajibu wetu na wala sio favor. Kwa hiyo mtutumie, tuko tayari, na hata kama sio mfumo wa wizara, wadau wengine karibuni sana mikoani.
Duniani kote tumelazimika kukubaliana kutumia mfumo wa afya moja au afya shirikishi kuweza kupambana na hiyo changamoto ya ongezeko la usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Na kwa Tanzania tumebahatika kuanza kushughulikia hili tatizo la ongezeko la usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa tangia mwanzoni mwa mwaka 2000.
Na 11.
Na leo hii sasa, Mheshimiwa Waziri, utaenda kuzindua ule mwongozo kwa ajili ya kutumia hawa wataalamu kwamba anapotibu kuku aanzie wapi na amalizie wapi, na akiona nini ajue kuku huyu ana shida gani na aweze kumtibu kwa kutumia dawa gani.